Mzima wa afya, na hii ni Februari mosi ya mwaka 2017. Nakukaribisha kama ilivyo ada katika kipindi cha Jambo Tanzania ambacho tayari kimeanza kwa taarifa ya habari iliyosomwa kwako na Flora Mwano, na kama ilivyo ada ni kipindi ambacho kinakuwa na wageni katika studio zetu za TBC1 Mikocheni jijini Dar es Salaam, ambapo kunakuwa na mada mbalimbali kutokana na siku husika. Kikubwa jana Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya kuhitimu kidato cha nne katika mtihani uliofanyika Novemba mwaka 2016. Na katika matokeo hayo kuna wanafunzi ambao tunasema ni vinara katika mtihani ambao wamefanya vizuri, na TBC1 imepata nafasi kuwa nao katika studio yetu hapa. Nao ni mshindi namba 1, halikadhalika na mshindi namba 2 kitaifa katika matokeo hayo ya kuhitimu kidato cha nne kwa mwaka 2016. Ninaye Alfred Shauri ambaye ndio mwanafunzi bora, ndio mwanafunzi aliyeshika nafasi ya kwanza kitaifa. Halikadhalika ninaye Cynthia Nehemia Mchechu ambaye yeye ndio ameshika nafasi ya pili kitaifa katika matokeo hayo. Hongereni sana kwa matokeo hayo mazuri
Asante.
na karibuni sana katika studio za TBC1. Labda kwa kifupi tuanze na Shauri, maana wewe ndio umeshika namba 1. Kwa kifupi sana, hebu tuarifu kwamba ulikuwa wapi baada ya na ulipokeaje taarifa hizi?
Taarifa nilizipokea kwa mshtuko na kwa furaha.
Nani aliyekuarifu?
Nilikuwa mama, nilikuwa nafundishwa kuendesha gari Mwenge na mwalimu wangu wa kufundisha kuendesha gari. Mama ndo akaenda kule driving school akawaambia namtafuta Alfred. Kwa hiyo akaanza kupiga simu kwenye magari, Alfred yuko wapi? Alfred yuko wapi? Wakanipata. Mama akaniambia shuka ulipo, nataka nikwambie kitu, njoo haraka. Sasa nikafikiria like nimetoka kazini, kuna nini? Sikupata idea mara ya kwanza. Dakika 10 nikaa nimefika pale, ndo akaniambia kwamba nimekuwa wa kwanza. Nikashtuka kidogo, nikafikiria atakuwa ananitania. Akaniambia na shule yetu imekuwa ya kwanza. Nikafurahi, nikamshukuru Mungu.
Alivyokuambia kwamba umekuwa wa kwanza, ulichukulia picha namna gani? Wa kwanza kwenye nini? Alikufafanulia hilo?
Yeah, aliniambia nimekuwa wa kwanza Tanzania. Aliniambia nimekuwa wa kwanza Tanzania na nilifurahi kwa kusema kweli.
Cynthia, namba 2. Na wewe ilikuwaje? Hebu tupe mazingira, ulikuwa wapi na hizi taarifa nani aliyekuarifu mapema na ulijisikiaje baada ya kupata hizi taarifa?
Nilikuwa kazini, simu yangu nimeiweka silent, alafu nimeiacha ofisini kwangu. Nimeenda ofisini kwa mtu mwingine kuchukua kopi. Mama akashindwa kunipata kwenye simu yangu, akampigia accountant, yeye ndo aliyekuja na simu yake, na yeye alikuwa amechanganyikiwa huko aliko. Kwa hiyo tukuweza kuelewana vizuri, lakini aliniambia nimefaulu, aliniambia nimefanya vizuri sana Tanzania nzima. Afa akaniambia nimpigie baba, baba ndo aliyenifafanulia vizuri zaidi.
Akakufafanulia namna gani?
Aliniambia, alinipa nafasi yangu, akanipa hongera, alisema nimemfurahisha kupitiliza. Na wamefurahi sana. Basi hicho tu, alinipa hongera na alinipa nafasi yangu.
Ulijisikiaje baada ya kupata simu kutoka kwa wazazi na kukuarifu matokeo hayo?
Sikuamini, nilijua labda wananidanganya. Kwa kweli nilikuwa na mshtuko, nilikuwa natetemeka, nikalia. Sikuamini kwa kweli.
Na katika matokeo haya kwenye upande wa masomo, labda kuarifu watazamaji ili pia waweze kufahamu, umepata namna gani?
Upande wa masomo nimepata A masomo yote kasoro civics.
Masomo yote mangapi?
Sisi tulikuwa tunachukua masomo 10 hivi, 10, 10.
Kwa umepata A masomo ngapi?
Yote kasoro civics.
Masomo 9. Civics umepata ngapi?
B.
Alfred, na wewe?
Nimepata A masomo 9 na somo la 10 civics nimepata B.
Kwa nini B? Mliambizana? Kwa nini Alfred ulipata B?
Hapana. Sijui imetokea, ila nilikuwa najitahidi sana kwenye civics na ni kati ya masomo niliyokuwa naogopa, ni masomo ambayo yalikuwa yananishusha kidogo kwa sababu yanakuandika sana, kujielezea, ni siasa.
Imetokea. Ni siasa hiyo, civics.
Kwa hiyo sijui imetokea nini, ila bado B sio mbaya.
Cynthia?
Kweli mwenyewe.
Au hamkuweka sana mkazo kwenye somo la civics?
Hapana, tulikuwa tunajitahidi.
Kujituma tulijituma.
Au mtihani ulikuwa mgumu sana?
Ulikuwa fair.
Ulikuwa fair?
Siukumbuki hata.
Mimi nakumbuka ulikuwa fair.
Na Shauri katika masomo yako, hebu tuarifu tu. Umekuwa ukifanya namna gani kuanzia kidato cha kwanza? Masomo gani labda ambayo umekuwa ukifanya vizuri? Maana japokuwa masomo yote umepata A, bila shaka masomo yote umekuwa ukifanya vizuri, lakini kuanzia kidato cha kwanza, kifupi tu tuweze mtiririko wako wa kielimu ukoje?
Form 1 nilikuwa nafanya vizuri tangu form 1, sema haikuwa vizuri sana, lakini nimekuwa na trend ya kupata A masomo yote. Trend ya kupata A tangu form 1 mpaka form 4. Lakini form 3 ndo nilianza kufanya vizuri zaidi. Ndo nilianza
Nini ambacho kikubadilisha form 3?
form 1, form 2 nilikuwa na michezo sana, utoto utoto, kucheza mpira.
Michezo mingi. Kwa hiyo form 3 pale kidogo ukabadilika.
Yeah, form 3 kidogo Mungu kidogo. Nikawa naanza kufocus kwenye masomo, ndo nilipata juhudi zaidi na nilipata mafanikio zaidi form 3 na form 4.
Na nani ambaye alikusaidia katika kubadilika? Maana unasema form 1 na form 2 kidogo ulikuwa kwenye michezo. Kuanzia kidato cha tatu, nani alikubadilisha hapo?
Shule yenyewe, mazingira ya shule. Yaani itafika wakati mwenyewe utaona kwamba inatakiwa nifanye mabadiliko.
Aha.
Ukiangalia kwamba wanafunzi wenzako unaosoma nao, wanafunzi walioko classes za juu, unakuta na wanaofanya vizuri sana. Kwa hiyo ukifanya average tu kawaida, unajiona ni kama wa mwisho.
Aha.
Kwa hiyo inakumotivate kufanya zaidi.
Cynthia, katika masomo na wewe kuanzia kidato cha kwanza, vipi ilikuwaje mpaka matokeo haya ya kidato cha nne yanatoka?
Siwezi nikasema kama Alfred nilikuwa napata A masomo yote. Kulikuwa kuna kufeli, kuna kufaulu, masomo mengine unapata D, ukipata D unakaza, unarudi tena A.
Sawa.
Lakini kinafasi darasani nilikuwa nafanya vizuri. Kuna yale masomo ambayo unapitia shida. Kwa masomo mengi.
Kama masomo gani?
Form 1 somo ambalo lilikuwa linanitoa jasho ni hesabu. Form 1 na 2.
Kwa nini hesabu? Kwa sababu kwa mujibu wa katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde, somo la hesabu ni somo ambalo yani kwamba wahitimu au wanafunzi wamefanya vibaya katika somo hili. Hesabu ina nini? Na unasema kwamba hesabu nawe uko nani vizuri, ufanya vizuri sana kidato cha kwanza. Hujui?
Labda kutokujituma.
Au baadaye utakuja kujua?
Kwa sababu nakumbuka nilikuwa na feli hesabu mtihani wa kwanza nilipata ilikuwa ni C. Mtihani wa kwanza wa form 1 nikapata C.
Aha.
Form 1 nilipata A mara moja tu.
Baadaye ulipata A mara moja form 1.
Yeah.
Baadaye kidato cha pili na kuendelea.
Kidato cha pili nikaa ninajitahidi kufanya mazoezi kila siku, lakini nikajikuta siku nimefanya mtihani nikapata D kabisa, ndo nikaanza kugundua kwamba hapa hesabu kwa kweli. Ndo nikaongeza kabisa mwendo, nikaongeza juhudi, nikapata C afu nikapata A. Ndo baada ya hapo hesabu na vitu kama rafiki.
Na matokeo haya, nafasi ya pili kitaifa, ulikuwa unatarajia?
Kikweli hapana. Nilikuwa natarajia hiyo daraja ya kwanza point 7, lakini nafasi hapana kabisa.
Nafasi ya kutarajia. Shauri, wewe ulikuwa tayari unajua kwamba sasa nakuwa namba moja.
Hapana, hapana. Ni kitu ambacho nilikuwaga namuomba Mungu kama akiweza kitokee, lakini kuwa wa kwanza hapana, ni imenishtua.
Na kwa upande labda wa wazazi, familia, imekusaidia namna gani? Kwa sababu umeshatuarifu katika upande wa shule kwamba kidogo ilikubadilisha ulivyoingia kidato cha tatu, ukajitambua kwamba nini ambacho unatakiwa kukifanya. Kwa upande wa familia imeshiriki namna gani?
Familia, mamangu ni mwalimu. Na kusema kweli primary nilikuwa msumbufu mno. Yaani bila mama kila kitu.
Kwenye nini? Usumbufu kwenye nini?
Kila kitu nilikuwa msumbufu, nilikuwa na skip darasani, siingii, sifanyi homework, nafanya utundu. Ila my mama alikuwa mkali kusema kweli, alikuwa strict, amenisaidia sana. Baba alikuwa ananifundisha fundisha naye sana. Lakini ndugu zangu, kaka zangu, dada yangu na ndugu zangu ndio walikuwa wananipa motivation kwa sababu wao walikuwa wanafanya vizuri. Hasa kuwa wewe ndo mtoto peke yako ambaye haufanyi vizuri, vizuri.
Haufanye vizuri.
Nao walikuwa wananisaidia au ushauri. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wamenisaidia kufika hapa.
Cynthia, na wewe kwenye upande wa familia, ndugu jamaa wamekusaidiaje?
Kila matokeo yakitoka mama anaangalia.
Akiona sehemu fulani umepata daraja ambayo sio lenyewe, sio A, lazima atauliza maswali, na maswali yake ni magumu kwanza kuyajibu. Unaanzaje?
Mfano wa swali namba nani la kwanza ambalo alikuwa akikuuliza?
Kwa nini hapa una A, hapa una C? Kwani hii somo lina ugumu gani? Wewe unashindwa nini?
Ehe.
Nini? Sasa unaanza kupasha. Na baba ana sura fulani, ukifeli anakupa hiyo sura inatisha jamani. Ile sura ilikuwa inatisha sana.
Kwamba kuashiria hatari hapa au ya kuashiria nini?
Ukifeli ana nini, anaangalia afa na
Okay.
alikuwa anatisha sana.
Kwa hiyo inakuogopesha kidogo.
Kwa hiyo unakwepa ile sura usiione.
Unahakikisha kwamba unamfanya tabasamu. Okay.
Kakangu alifaulu kidato cha 4. Kwa nilikuwa namwangalia yeye na nyumbani nikatangaza kabisa mashindano hii ni vita, huyu lazima nitampita.
Aiyo, safi.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa anajua kuna vita na matokeo ya kaka.
Safi. Na upande, turudi tena kwenye upande wa wanafunzi, kwa sababu ukiwa shuleni kunakuwa na magrupu tofauti tofauti, marafiki, kila mmoja ametoka katika malezi tofauti tofauti. Wanafunzi, tuanze na Cynthia. Wanafunzi wamekusaidiaje na wenyewe? Sababu kuna wengine wanakuta singine wanakukatisha tamaa, wengine wanakupa moyo, kuna wengine ambao wako uelewi wako katika upande ipi, wewe wamekusaidiaje wanafunzi?
Wanafunzi wenzangu wamenisaidia sana kuanzia darasani kwangu mpaka madarasa ya chini. Madarasa ya chini wakija kuniuliza maswali, hata mwenyewe nilikuwa nawafuata kuuliza maswali. Na wamenisaidia sana katika maswali yangu, wamenijibu walipokuja kuniuliza maswali, kai kwa swali gumu na mimi napata changamoto ya kwenda kusoma zaidi. Wanafunzi wenzangu wa darasani kwangu kwa kweli popote walipo natoa shukrani zangu, wamenisaidia sana kupitiliza kwenye discussion, watu kila mtu anatoa mawazo yake darasani, hata walipokuwa wananicheka nikikosea swali, na wenyewe walikuwa wananipa ile changamoto ya kwamba nimekosea, sio vizuri, lazima utie juhudi. Walikuwa wananiamini sana darasani kwetu.
Na walimu?
Walimu na wenyewe wamenisaidia sana, shukrani zangu zinaenda kwao popote walipo. Walimu walikuwa wananiamini, wanatuamini wote.
Sawa.
Na walikuwa wapo tayari muda wowote kutusaidia. Hata muda wa kula tulikuwa tunavamia ofisi yao. Wanatoka wanajibu maswali yetu, wanakuja mpaka muda wa kujisomea usiku, wanatufundisha asubuhi, wamejituma kutoa hata maswali ya ziada, kutoa hata wamefundisha zaidi ya kinachotakiwa kifundishwe.
Kwako Alfred, na wewe ukiangalia kwa upande wa marafiki ambao ulikuwa nao shuleni na wanafunzi na walimu wenyewe wamekusaidiaje kupata matokeo haya?
Nikianza marafiki au ndo walionisaidia sana. Sisi kwetu tuna kama undugu, tunaita brotherhood. Yaani unakuta mtoto wa form 1 anaweza akawa ni rafiki wa mtoto wa form 6.
Aha.
Mtoto wa form 2 hamna ile kwamba sisi ni form 1, sisi ni form 2.
Sio kama enzi zile za ukiingia form 1 wale form 4 form 6 wanakaa wanasema njoo wewe mdogo.
Wakubwa wanaonea watoto. Hapana, hapana.
Hamna.
Form 1 na form, yani ni kama ndugu, mnajuana, mnaenda, mnaongea vitu vya kawaida.
Sawa.
Kwa hiyo watu kama wale wakikuona unakosea, especially watu wakubwa wakikuona unakosea wanakuambia, wakikuona sometimes wanakupa motisha kwamba unafanya vizuri, jitahidi.
Aha.
Wakati mwingine wao ndo msaada mkubwa kwenye kujaelewa kitu, na kwa wakati huo mwalimu hayupo, au unajua mwalimu ni mmoja kwa wanafunzi 20 labda, unaweza ukamfuata huyo akakusaidia zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wanafunzi kwetu, wanafunzi tunasaidiana sana. Hata walimu wenyewe wanatuambia mwalimu anayekufundisha vizuri zaidi ni mwanafunzi mwenzako. Mwalimu atakufundisha according to syllabus, lakini mwanafunzi mwenzako anaweza akaelewa zaidi wapi ambapo una matatizo.
Viboko havikuhusika kidogo?
Hapana, shuleni kwetu haturuhusiwi kuchapwa.
Alfred. Hamruhusiwi kuchapa.
Haturuhusiwi.
Mtazamaji wa TBC1, basi hao ndio vinara wa taifa katika matokeo ya kidato cha 4. Alfred Shauri namba 1 ambaye ni mwanafunzi bora kitaifa, pamoja na Cynthia Mchechu yeye ambaye ameshika nafasi ya pili, ambao wapo katika studio zetu za TBC1 hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Na tujiunge na Flora Mwano kwa ajili ya kupata habari za michezo. Baada hapo tutarejea kukamilisha mahojiano yetu na wageni ambao tuko nao hapa studio. Karibu.
Asante Edward Kondela na hongera kwa wanafunzi hao. Cynthia pia ameongoza kwa wasichana kitaifa, kwa hiyo ni nafasi nzuri, hongera kwako. Na baadaye tukirejea, Kondela, nitapenda watuambie ndoto zao wanataka.